Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko.
Isa, uko sawa?
Ya, mimi niko sawa.
Itakusaidia nauli ya kurudi nyumbani.
Babu Charaza, sijui Babu Churuza, mshika kwanza vitu vyako.
Yaani afadhali umekuja, amekuona labda roho yake ndio itatulia. Haya, Viki, huyo hapo sasa. Kazi kwako.
Wacha mimi niwaache.
Umejifunga vizuri.
Belinda. Mamako anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, sasa hivi anaongea, anasimama. Unajua sio muda anaruhusiwa.
Kwa hiyo anaendelea vizuri. Asa mimi na mchongo na Babu Charaza.
Nini?
Na mchongo na Babu Charaza tulipe. Unajua Babu Charaza na watoto wale wa sekondari. Sasa mimi nadili. Njoo nikwambie. Unasikia?
Huo kweli mpango gonga.
Yani
tena ikiwezekana leo leo tukamkomeshe yule.
Mimi sijui lakini tujaribu leo leo.
Maana ameenda leo? Leo ameenda kweli?
Sijui.
Dada yako hajakuaga wewe?
Sijui itakuwa kimi na yani nasema ukweli hiyo dili itafanya kazi nakwambia. Babu Charaza ataishiwa pale pale na mchezo yake. Hey.
Anatusaidia watata
na baraka anazipata. Na kidume leo anakuja, mimi hapa na kidume ajitunisha.
Na kimbamba wako huo.
Hata kama nampiga ngumi bana.
Niambie ulichoniitia. Nimekuja sasa hutaki kuniambia nini sasa?
Yaani una haraka, sijui una haraka ya nini?
Na haraka na mambo yangu, na mambo yangu mengi.
Mambo ya wanawake zako.
Umeshaanza tena. Wewe uliniita hapa ili uje kuniambia mambo ya wanawake zangu.
Yaani mimi hata tukikaa hivi tukiongea unaona vibaya sana. Kuna vitu vingine muhimu inabidi uvielewe.
Haya. Endelea.
Diana karibu atatoka hospitali na hali yake sasa hivi sio mbaya, anaendelea vizuri na dokta ametuambia anaweza akamtoa wakati wote.
Wewe umeniambia nifanye nini?
Tunakwambia kama mwenzetu mzazi wake lazima tukwambie.
Uliniitia hapa ili uniambie mambo ya Diana au uliniita hapa ili tukae na wewe?
Nimekuambia kuhusu mambo ya Diana, hata mimi tukikaa na wewe sio mbaya kwa sababu mimi na wewe ni wazazi. Alafu tena umezidi kiburi, umezidi ujeuri. Hivi kwa sababu gani? Hata mbele za watoto pia unanidharau. Unanidharau kwa sababu gani?
Maana tulielewana mbele za watoto unishike
Mimi wewe si mzazi mwenzangu, afu toshe mpenzi wangu vipi?
Kwani na mtoto mmoja? Na mtoto mmoja?
Kwani wewe mtoto mmoja unaona nini? Mtoto mmoja ndio mwanzo wa kuelewana mimi na wewe, kuwa ndugu mimi na wewe, kushauriana mimi na wewe, kila kitu. Mtoto mmoja wewe unaona yani kitu kirahisi sana au unakiona kitu kipuuzi sana?
Wewe uliniita hapa ili unifokee, sivyo? Sivyo?
Sio kufokea.
Nikae na wewe watu waone kweli umekaa na Shaka Zulu.
Nimekaa na Shaka Zulu mpenzi wangu, la azizi wangu.
Tena acha kuongea hivi.
Yaani Vipi?
Sikiliza. Taarabu Taarabu sitaki.
Uone raha. Taarabu gani babu? Mimi ndo nakwambia ujidai wakati wako kuwa na mimi. Halo.
Siku nyingine utaniita.
Francisca. Huyu ndo bili wangu nilikuwa nakwambia kila siku.
Oh, shemeji.
Yeah, shame.
Nafurahi kufahamu.
Na mimi pia.
Kweli.
Yeah.
Rafiki yangu kipenzi anaitwa Madam Francisca.
Madam Francisca.
Yeah.
Na jina zuri inaendana na mwenyewe ulivyo.
Asante.
Kwa kusifiana vipi?
Hey, shoga yangu.
Ila tu sema sina mashaka na wewe.
Yes, kama unavyonijua.
Yeah.
Ila huyu mwenzangu Mlokole. Yaani huyu hapa ndo roho yangu mimi. Sili. Silali mwenyewe.
Nafurahi kweli kumwona maana. Kila wakati bill, bill, bill.
Uzuri pia unachangia.
Aha.
Kwa hiyo ukiwa mzuri na watoto wazuri kama hivi ukiwa nao.
Ni kweli.
Yeah.
Alafu unapendwa.
Alafu ukiwa umependwa. Yeah.
Haya, mimi sina neno.
Yeah, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Hapa ni nyumbani kwangu, mimi na my bro. So popote anytime, muda wowote unaweza kukaribia.
Okay, yeah. Na kingine ambacho nimekuja ni hapa tuongee. Naomba yani usiwe unanipigia simu usiku. And tusionane mara kwa mara. Tupunguze hizi meeting za kila saa. Kwa sababu naona kakangu yani kama mkali zaidi. Kwa ameniwekea watu ambao wanakuwa wananifuatilia ili kuona mienendo yangu. So naomba usinipigie simu usiku. Tuwasiliane mchana.
Kwa hiyo tatizo ni kaka au tatizo ni mimi?
Yaani ni kaka tu, kakaangu.
Mimi nafikiri tunaweza tukafanya kitu kimoja.
Kitu gani?
Sawa? Nitambulishe kwa kakako.
Nini? Wewe naona haupo sawa. Mtambulisho kwa kakangu. Wewe unamjua kakangu, unamsikia Mungu wangu. Hey, hata sitaki hata kuimagine. Ni mkali.
Yaani
Alafu kumbuka yani ndio mtu ambaye nimebaki naye. Ndio namtegemea kwa kila kitu.
yes.
Leo aanze kusikia Sharon ameingia kwenye mapenzi.
Lakini nikwambie kitu kimoja baby.
Nini?
Yule ni kaka. Na anachokifanya yuko sahihi kabisa.
Ya, nashukuru natambua.
Lakini na sisi tunachokifanya ni kitu ambacho tunategemea kuweza kukibariki kwa Mungu.
Ikifika muda, sio sasa hivi.
Unafikiri itakuwa nyepesi kama ambavyo unafikiri?
Itabidi tu iwe nyepesi. No way out. Yaani itabidi tu kwa kweli.
Anyway, I have an idea.
Which one?
Asante, hongera, ni mbinu nzuri.
Yeah, nzuri.
Umeona?
Yeah.
Yeah.
Inaendana na yeye.
Ni kweli Sham.
Sasa kuna nyingine nyumba yangu ambayo iko Masaiki. Tutafanya siku moja nikuchukue twende mkaione pia.
Shoga yangu. Hongera. Na mimi hata sisemi.
Yeah, karibuni sana. Mimi nimeenjoy sana kukuona na nimeshukuru kukufahamu.
Asante.
Yeah, sasa labda tu niwaandalie labda hata mambo mazuri au niwatoe labda tukapate hata
Sisi tumetoka zetu huko tunaenda mjini kuzurura. Nikasema mwenzangu kila siku huyo ananisumbua. Nikamwone shemeji, nikamwone shemeji, nikamwone shemeji, nikamwone shemeji. Nikasema sasa leo ngoja nikupeleke ukamuone baba la baba.
basi mimi nishukuru sana.
Naenda.
Ah, ndo mnaenda eh? Basi sawa, haina shida.
Kweli Sham.
Yeah.
Tutaonana wakati mwingine.
Yeah, anytime mnakaribishwa.
Asante.
Yeah. Mm. Au labda niwaitie taksi labda iweze kuwa.
Tutapata huko mbele kwa mbele.
Ah, okay. Basi sawa.
Sham.
Yeah.
Bye.
Ah, bye.
Bye.
Ah, bye. Mfike salama eh? Ah.
Mimi nafikiri naweza nikawasiliana na watu ambao ni wa muhimu sana, tukaona utaratibu wa kuleta barua kwenu, then tutakuwa free katika kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya.
Wewe nina matatizo gani lakini? Hiyo barua vipi? Si usubiria tu, mbona imebaki muda mfupi tutamaliza chuo alafu then mambo mengine yatafuata. Kwa nini tu nilazimisha sasa hivi, yani sasa hivi? Subiri bwana. Ah ah, mimi barua sasa hivi hapana. Wewe unataka uniletee matatizo, nimeshaona kweli.
But you know Sharon, it's not easy. It's not easy as you think, my dear.
Yaani hizi ni basi tu una complicate.
Ambacho ni kigumu hapo ni nini?
Because I love you.
Ngoja nikwambie, I know you love me na mimi nakupenda sana. Na kitu ambacho natakiwa ujue ni kwamba tu Sharon anakupenda, anakupenda sana. Labda hicho kikikaa akilini mwako kinaweza kikakusaidia mambo mengine tu ukawa mwelewa. Hebu kuwa mwelewa basi kwa hili swala tu. Ni muda mfupi, using'ang'anie. Mbona hivyo lakini? Sawa.
Basi kama la kumuona kakako ni gumu, niwe japo basi nakupigia hata simu mara moja usiku.
Naona sasa naongea huelewi. Yaani nakupeleka huku uona nani, nakupeleka barabarani bado unataka majani. Okay basi, kaa hivyo. Naomba tu niwe hivyo. Naona kile unachoongea hunielewi. Sijui unakuwaje na matatizo.
Sikia Sharon.
Ah, sitaki.
No, come on.
Nafikiri kazi kwa Catherine tumeshaimaliza. Kiga anajua.
Yeah.
Even if Brenda kuwepo, lakini nafikiri kapata ujumbe nimwambie. Sasa kikubwa zaidi kwa sasa hivi inabidi nguvu zetu sasa, mashambulizi yote yahamie kwa familia yetu, kwamba inatakiwa tuchukue kila kilicho chetu pale, kila kitu tuchukue. Sasa sijui nyinyi wenzangu mna ushauri gani?
Yeah. Mimi nafikiri ni vyema tukajipanga vizuri zaidi. Kazi hii tumeimaliza, imekwenda kwa spidi. Yeah, tumefanya kwa uhakika, lakini ni vyema zaidi kwa sababu tunaingia kwenye tukio lingine, inabidi tujipange vizuri zaidi kwa sababu sio tukajikuta tunaingia kwenye mpango ambao sio. Yeah.
Brenda?
Kwa mimi ninavyoona, kwanza ni kazi rahisi sana. Tena rahisi mno. Yaani ikiwezekana hii kazi nifanye mwenyewe. Yaani nafanya bila shida.
Ukamtege kidogo.
Umeona? Kwa sababu tangu mwanzo nilikuwa nishafanya hiyo kazi na ikawa rahisi sana. Sasa najua nikirudi mara ya pili atashangaa nimepatikana wapi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi, yani kama kunywa maji.
Bwana, naona sura yako kidogo kama inataka maboresho ya maboresho kipesa kidogo.
Hapana, hiyo mimi nafanya bure kabisa. Tena sitaji hata senti. Abdul, sitaki senti kwenye hiyo kazi.
Brenda? Okay, mimi nashauri kitu kimoja.
Ukinipa mimi.
Tusikurupuke. Tujaribu kukaa tuangalie njia mbadala, ni njia nzuri ambayo tutaifanya bila kukosea hata pointi. Itakuwa vizuri zaidi.
Hiyo nafikiri itakuwa nzuri. Basi haina shida, cha msingi ni tufanye kazi ya uhakika.
Anko, unajua kuna vitu ambavyo mimi nimeshindwa kukuelewa. Umenitoa ndani, unaniambia kuna mambo tunakuja kuzungumza. Lakini cha ajabu tumeondoka eneo ambalo tulikuwa wenyewe, na kama utaki Sharon ajue, Sharon alikuwa jikoni anapika. Umbali wa kutoka jikoni mpaka sebleni ni pana umbali, tungeweza kuzungumza tu. Sisi ni wanaume, kwani vitu tunaanza tena mambo ya kuitana vichochoroni, tutafute uchochoro tuzungumze? Tungeweza kuzungumza pale.
Hapana, mjomba. Kwani unataka kuniambia mimi nilipokuleta hapa nimekukera sana?
Hapana, sijakereka, lakini ninachojiuliza ni kwamba umenitoa ndani. Haya, sasa hivi mtu anakutukuta tumesimama huku nje, tuna viti, tuna kila kitu, kwani tunakaa wapi?
Sawa. Nisikilize, nisikilize. Wewe ni mkwe wangu mimi. Na lazima mimi napoona kuna vitu fulani hivi natakiwa nivikamilishe ili wewe maisha yako yaende sawa. Vipi mimi?
Safi.
Hmm?
Hivi mbona kama mmeona yani jitu kama msimu fulani?
Ah, salama. Ah, yani nilichokigundua hapa, uzuri wako namna ambavyo unatokea.
Eh?
Yaani unavyokuja kwa mwendo wa madaa kama kinyonga unavyoringa.
Eh?
Imetubidi kwanza tusimame. Tunajiuliza ni yeye au
Yaani mjomba, au wewe sema tu, ina maana unataka kuambia kwamba yani wewe unahisi kabla hujamuona kwenye macho yako eh?
mapema sana. Nilikwambia siku ya kwanza anko, nikakwambia huyu mtoto bana, naweza nikawa nimelala namna hii, namuona kabisa, namkumbatia, tunalala.
Ah, eh. Eh?
Eh?
Ah, anko anakupenda sana. Anakupenda sana.
Nampenda pia.
Sawa.
Sawa, nashukuru sana.
Sasa nafikiri lile swala
Mbona kama unataka kuondoka?
nataka niwape uhuru.
Au niwakatie maongezi labda?
Hamna.
Hapana.
Hamna. Maongezi yetu yalikuwa ya kawaida tu hapa, tumezungumza tushamaliza.
Hapana. Lile swala kama nilivyokuambia likishakamilika, yani yale ule mzigo ukikamilika kule, mi tutakaa tutazungumza vizuri, sawa?
Naam. Naam. Sawa ngo, hamna shida. Ndio tulikuwa tumekaa hapa tunajaribu kuongea. Unajua mara nyingi anapenda asinione nikiwa mpweke, kwa hiyo tunatembea tembea. Na hivi Mungu amenisaidia nimekuwa na eneo kubwa, basi tunakuwa tunazunguka tu.
Ila anaongea huyo.
Sema sasa eneo hili haliwezi kukamilika bila kupatikana tausi kama wewe.
Haya, twende sasa jikoni, sisi tukakae unisubirie nitengeze juice.
Naona nataka nikakusaidie. Nakata kata, unakata kata, naweka, unaweka, unawasha mashine.
Unachuja.
Mami, mimi na tatizo.
Tatizo gani tena?
Kegan. Kegan mimi simuelewi kabisa yani sasa hivi.
Kegan.
Kegan anipigii simu, alafu mambo yake mimi sielewi. Ile mimi nahisi kuna kitu ananificha.
Mmegombana?
Hapana, tujagombana.
Kuna kitu labda umemkosea?
Yaani mimi kazi zake sizielewi Kegan. Ananificha kabisa na hataki kunijulisha anachokifanya. Yaani maisha yake yamekuwa ya kujificha kujificha, yaani kuna vitu vya siri anavifanya mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujui anafanya kazi gani?
Sijui, mimi aliniambia sijui ana kazi zake tu za, si unajua vijana wa mjini, lakini hakuniambia ni kazi gani.
Matumizi sana kupa?
Ananipa ndio.
Kila kitu tunapata. Masuala ya kazi achana nayo, muda ukifika atakwambia.
Napata. Lakini Vivian, hivi kweli tu mtu wewe unakuwa na mchumba wako afu hujui anafanya kazi gani? Kweli Vivian, inawezekana?
Nikwambie kitu Francisca.
Ndio.
Wanaume wako hivi. Mwanaume hapendi yani kwamba kila kitu chake ukijue.
Kweli.
Hawapendi. Yani ile kumuuliza uliza hiki hiki ya hawapendi. Wewe cha msingi kuwa mpole, ongea naye vizuri. Muda ukifika atakwambia mwenyewe.
Lakini si unajua nampenda Kegan, nampenda sana.
Najua sana. Najua sana.
Basi nitajitahidi hivyo hivyo Vivian, lakini
Yaani inabidi uzoee tu.
sawa rafiki yangu, mimi nakusikiliza wewe tena.
Pole.
Asante.
Mimi mwenyewe nishazoea mwenzangu, hata siwezi kuuliza. Ila roho inauma.
Roho lazima iume, si unajua tena.
Jamani, pole mwana mama yangu.
Asante mami.
Ila usinune, usiwe mnyonge mnyonge. Mimi kuna hivyo na sipendi.
Ndio maana mimi nikiwa na shida nakwambia wewe rafiki yangu.
Wala usijali. Ila ipo siku utakuja kufurahi.
Kweli.
Atabadilika wewe mwenyewe yani, ila muombe Mungu. Mzee wa kumuomba Mungu.
Namuomba hilo tena mama, hilo tena. Sio hata la kuuliza.
Kwa hiyo ndio hivyo, ila usiwe na mawazo. Muda ukifika atasema tu mwenyewe. Kwa sababu ile ukiwa unaongea kila siku unaongea kila siku unaongea anajistukia.
Nafurahi.
Lakini ukinyamaza kimya ukafunga mdomo, utaona siku moja anakuja, mama, unajua sio nini nini, kakaenda kakarudi, kakapata kakashuka. Mimi jamani, utaniambia tu. Maana hey, vivi, kwani sasa hivi mimi sijui nini nini?
Haya mami, mimi nimekuelewa.
Naiti.
Yaani na relax kwa sababu muda mwingine nawaza. Ila nikikwambia
Unawaza tu kuhusu eti kwamba sijui aniambie kitu fulani, aniambie kitu fulani. Badilika.
nitabadilika shoga yangu.
Poa mwana mama yangu.
Mume wangu Benson, najua nilikukosea mengi mume wangu, lakini kwa nini umeniacha? Kwa nini umeniacha mume wangu? Kwa nini umeniacha? Nitakuwa mgeni wa nani mimi Benson? Nitaenda wapi mimi Benson? Kwa nini umeniacha Benson mume wangu? Kwa nini umeniacha Benson? Kwa nini umeniacha Benson? Najua nilikukosea, nisamehe Benson. Kwa nini umeniacha mume wangu? Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nitaenda wapi? Nani atanisikiliza Benson? Nani atanisaidia mimi Benson? Mungu, nilikuzoea, tulikuwa tukicheka pamoja, tukilala pamoja. Nani nani mimi Benson? Nitaongea na nani mume wangu? Wangu, naomba unisamehe mume wangu. Wangu, nilikukosea lakini Mume wangu amka. Amka Benson. Amka japo nikuone tu. Benson, amka japo niongeleshe neno la mwisho, naumia. Naumia Benson. Naumia. Naumia. Dunia imenigeuka Benson. Sina hata pa kukaa. Sina hata pa kuishi mume wangu. Sina hata wa kunisaidia mume wangu. Wangu amka. Amka mume wangu. Amka. Amka mume wangu. Amka hata unisikilize tu mume wangu. Amka Benson. Benson mume wangu, amka mume wangu. Amka. Amka mume wangu. Mume wangu amka. Benson, Benson mume wangu. Benson, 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 amka mume wangu, amka.
Oh, mama, mama pole mama. Pole mama. Mama. Pole mama. Eh? Pole mama, acha kulia. Eh? Acha kulia mama, mshukuru Mungu mama. Eh, mama. Acha kulia, mshukuru Mungu. Mama, basi acha kulia, mshukuru Mungu tu. Eh?
Sina pa kwenda, sina wa kunisaidia mimi. Niache nitulilie jamani.
Pole sana, pole mama, kazi ya Mungu, usilie sana utakuja kuumwa. Eh?
Acha tulilie, sina pa kwenda, nitaenda wapi mimi?
Usilie sana mama, utakuja kuumwa mama. Tafadhali. Eh? Basi mama, basi basi mama, basi mama. Basi mama, basi mama. Hakuna hata ndugu yako mmoja, mbona uko peke yako hapa mama?
Sina.
Hmm?
Sina, niko peke yangu tu.
Na nyinyi hebu tangulieni kule kwenye gari. Tangulieni kwenye gari kule. Basi mama, inuka, inuka mama. Inuka mama. Inuka. Inuka mama. Hebu simama. Jikaze, jikaze mama, jikaze. Jikaze, simama mama. Pole, pole, pole. Pole. Basi nyamaza, acha kulia. Acha kulia mama, nyamaza. Twende basi hata hapo kwenye msiba.
Ni historia ndefu.
Ha? Sawa basi twende basi. Twende, nakupa lift, twende nikupeleke. Eh? Twende mama.
Yaani yule tunazidi kumbunia mbinu zingine, mbona ataacha nyumba ile?
Yatakayotokea ni makubwa zaidi ya hayo yaliyopita.
Hata mimi mke wangu alivyofariki nilipatwa na majonzi kama wewe.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili.